Trending. How are you? Ni Kifaru TV hapa. Licha ya kupoteza mambo, nataka tuongelee masuala ambayo ina trend Kenya na worldwide. Tuanze kwanza na Kenya, pande za Kenya wanasema eti Farouk Kibet ndiye amegonga vichwa za habari. Duru za kuaminika zinasema ati Gadhe amefukuzwa kama burukenge huko State House. Ni ukweli ama ni ile tu wanasema mchezo ya town? Kumbuka pia ilianza tu hivyo kama Gachagua, wakisema ati Gachagua wanacheza na Ruto tu, yani kucheza watu akili, lakini wanasema rumor si mbali na uongo ati ametemwa. Kumbuka yule bibi wa Ruto ambaye ni Rachel Ruto anasema Farouk hana nidhamu akiwa pale State House, eti anakuja hadi kwa bedroom bana, ati bosi ako wapi, bosi ako wapi, yani na ati Ruto sasa nasaka Ruto hadi kwa mvunguni kwa kitanda, imagine eh? Sasa anasema Rachel Ruto anasema eti hiyo si tabia nzuri, amekuwa akiharass the boss na ni the president. Imagine the president of the Republic of Kenya na unaharasiwa hivyo, it's not well good. Ama Farouk Kibet ni goon, inaweza kuwa pia ni goon, hatujui. Share your thoughts. Do you think Farouk ametimuliwa ama kulikoni? Lakini wanasema rumor si mbali na uongo, si mbali na ukweli, ingawaje pia watu wataongea. Ehe, ukiangalia DCP party leader Rigathi Gachagua aka Riggy G tayari akona yake ya kusema, nasema niliwaambia Ruto eti anafanya mambo kama hayo ili kuondoa tu wale ambao wana maybe hawaungani na yeye hapa na pale, lakini ni maswala tu ya siasa. Siasa is a very dirty game. It's a very dirty game, lakini tunazoea kwa sababu ni kitu unaweka kwa lungs kama vile governor aliyekuwa governor wa Eldoret anasema Mandago anasema eti unaweka kwa lungs unakohoa na inafanya nini, inaenda. Hata inaweza kuwa hata si ukweli, lakini inaweza kuwa si mbali na ukweli. Otherwise Ruto akimtema Farouk, do you think siasa zake itarudi chini? Kumbuka wamekuwa pale Emurua Dikirr, pale ambapo Johana alizikwa kule, wanasema eti alikuwa heckled. Imagine on your own ground Rift Valley, wanasema inaaminika kama ati ngome ya Ruto. Alikuwa heckled. Ukiona wajumbe wake wanaongelea kina Oscar Sudi walikuwa kwa ground, lakini wakapata tabu kucontrol that mammoth crowd ambao walikuwa wanasema one term chance. Hii story ya Farouk na Ruto inagonga vichwa za habari. Ukiangalia pia memo ilikuwa ambayo ilikuwa inasema eti Ruto ametoa memo ama the presidency imetoa memo eti Farouk ang'atuliwe madaraka kule State ama State House. What are your thoughts? Share your thoughts. Kama ni ukweli, je, Farouk ametimuliwa ama kulikoni? Bado tujapata press statement from Farouk mwenyewe, lakini watu wanasema eti bado ako on hunt, sababu wanasema they will be giving 20 million worth Kenya shillings ili ule ambaye atasaidia kuarrest Farouk Kibet. Kumbuka Farouk Kibet ametembea na Ruto tangu zile enzi za MP, anajua Ruto nje na ndani. Itakuwa pigo kubwa Ruto kama hatakuwa pamoja na Farouk, sababu maswala itakuwa mengi, utakuwa na mvutano hapa na pale kisiasa. Kumbuka Farouk anaitwa Farouk Kibet na pia ni Mgale na Nabota, kama ni Mgale na Nabota. Otherwise yote tisa kumi, siasa tunaweka kwa lungs kwa sababu hawa wajumbe wakulipii bills, hawakununulii sukari, hawakununulii maziwa na pia kufanya ati kukulipia school fees. Ni wewe tu ndo unanyahana, wewe ndo unajituma kindakindaki na mambo kama hayo. Otherwise tutakuwa tunajua mbivu na mbichi as time goes by.